Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Lulu kaamua kujibu bwana kuhusiana na tetesi kwanza za Wema Sepetu
Mm.
kuonekana hawapo sawa Lulu na Wema Sepetu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Wema Sepetu kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu ambacho alikifanya na Mama Kanumba kuliweza kutokea bwana kutokea na vurugu match kwenye mitandao ya kijamii baada ya Wema Sepetu kusikika amemuuliza Mama Kanumba kwamba hivi nini sababu ya kifo cha Kanumba, au sio?
Yep. Kweli.
Na Mama Kanumba hapa akaanza kusema kwamba sababu ya kifo cha Kanumba si ni Lulu.
Mm.
Lulu ndo aliyemuua mwanangu, sijui nini, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo interview watu wote tuliipata.
Waliipata.
Hata kama hujaipata basi tutakuwa tu wewe sasa sio mfuatiliaji wa 2gether Online, au sio?
Mm. Yep.
Sasa baada ya Wema Sepetu kuwa ameonekana yeye kumuuliza Mama Kanumba vile, na Mama Kanumba ndo akawa amefunguka hivyo kwamba Lulu ndo aliyemuua mwanangu sijui nini na vitu kama vile.
Mm.
Watu wengi sana wakasema kwamba Wema Sepetu amekosea kumuuliza vile kwa sababu ni kama vile anataka kuchochea tena ugomvi uanze upya, au sio?
Kweli.
Kwa sababu ni kama vile alitonesha kidonda cha Mama Kanumba, vitu ambavyo vilikuwa vimeshaanza kukaa kimya, kwa kutaka tena kuvirudisha tena upya, au sio?
Vitu kwa vimeshaisha. Kweli.
Na tukaja tukamuona sasa nani huyo? Nani? Lulu alianza kujibu watu kwenye comments huko ana majibu fulani hivi ambayo ni hasira sana.
Ya kweli.
Kwamba bwana umemsikia mama nani, umemsikia Wema amemuuliza Mama Kanumba sijui nini, akasema yule anaumwa corona yule.
Wema. E,
Nitampeleka akatibiwe kwa hela yangu.
kwa pesa zangu.
Sijui nini, unajua sile. Na akaja pia akasema kwamba mimi siwezi kuwa mtumwa kwa Mama Kanumba, au sio? Mimi
Mara sibishane na mtu ambaye hana nyama.
akasema mimi siwezi kubishana na mtu ambaye hana nyama Wema Sepetu sasa, au sio?
Ambaye ni Wema sasa.
Kwa kweli mambo yalikuwa mengi sana mitandaoni. Sasa Lulu kafanya interview na ameweza kuulizwa kwamba imekuwaje bwana, vipi kuhusiana na ugomvi ambao upo kati yako pamoja na Wema Sepenga. Na Lulu akasema kwamba yeye na Wema Sepetu yani Lulu bwana da ameshinda kukiri. Anasema kwamba yeye na Wema Sepetu hawajakwazana kwa chochote, lakini kama anahisi Wema Sepetu kama anahisi kwamba alimkosea Lulu akamwomba msamaha.
Yaani Wema kama anahisi.
Yani Lulu anasema mimi Wema hajanikwaza, alikuwa anatimiza majukumu yake, au sio?
Okay.
Alikuwa kazini na nini na nini na vitu kama vile. Na anasema kwamba mtu kama ukishachukizwa kila mmoja aga na reaction zake mwenyewe.
Kweli.
So wenda mimi kile kitu ambacho alikizungumza sikukipenda, ndio maana mkaona yale ambayo yalitokea mitandaoni. Lakini mimi na Wema tuko sawa.
Sawa sawa.
Ila kama Wema anahisi kwamba alinikwaza, basi aje aniombe msamaha. Ila kama anahisi hakunikwaza, basi tuendelee, kwa sababu anasema kwamba yeye na Wema Sepetu hawana ushikaji ule wa karibu sana.
Yep.
Ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja na nini na vitu kama vile. Na anasema kwamba toka siku ile alipozungumza hawajawahi kuongea na Wema Sepetu.
Wanafahamiana makao sita.
Kwa anadai kwamba kama ni urafiki wao bado uko pale pale.
Sawa sawa.
Kwa sababu hawajawahi kuongea. Ni mambo tu yanaendelea mitandaoni, huyu amempiga block, huyu sijui akafanyaje. Kwa anasema kwamba Lulu kwamba ila neno ambalo aliliongea kwenye interview ambayo alikuwa anamfanyia nani Mama Kanumba, mimi sikupenda.
Kanumba.
Ndio maana nika react vile, kwa sababu kila mmoja aga ana react kivyake, au sio?
Kivyake.
Lakini kama anasema, lakini kama vile vile Wema Sepetu anahisi alinikosea, basi aje aniombe msamaha. Ila mimi hakunikosea, ila tu sikupenda lile neno. Sisi tunamuelewa Lulu.
Alilongea. Da, si, ile neno.
Anasema yani mimi sikupenda lile neno. Yani sikupenda alichokizungumza. Lakini hakunikosea. Ila kama anahisi kanikosea, aje aniombe msamaha.
Hakunikosea. Kanikosea. Kwa maana ukienda kuomba msamaha, maana yake ulimkosea kweli. Sasa mtoto yuko makini sana, ana akili sana. Ana akili sana huyo mdada.
Umemkubali kwamba mimi sikupenda neno lakini hakunikosea.
Yuko vizuri. Hakunikosea.
Ila kama anahisi alinikosea, aje aniombe msamaha.
Alinikosea aje niombe msamaha. Kwa hiyo maana yake anataka aende akaombe msamaha. Alikosewa maana yake.
Maana yake wewe aenda kama msamaha kwa Lulu.
Inawezekana tu kumwambia hata kama ni, yani kwenye kuomba msamaha haijalishi hata mzazi anaanza kukosea akasema mwanangu kwa kweli hapo nimekosea, kwa hiyo naomba kidogo yaishe.
Mkubwa Wema bwana. Mzazi anaweza akakuomba msamaha.
Yakaisha kweli mwanangu hapa niliyumba kidogo
Sema ni jibu fulani hivi ambalo ni la kisaikolojia sana.
sana. Kwa hiyo yeye nakupenda neno lakini hajanikosea.
Kwamba yeye anasema hakupenda neno lakini hakukosewa.
Kwa hiyo lakini alinikosea basi aje aombe msamaha.
Ila kama anahisi aje niombe msamaha.
Kwa Of course maana yake alikosewa, yani moja kwa moja kametumia busara yani kuongea kwamba si kwamba alinikosea sana, sikupenda si nini. Mimi sikupenda kile kitu lakini hakunikosea.
Alichokizungumza.
Umeona mtoto yuko vizuri sana.
Alikuwa anatimiza majukumu yake ya kazi, ila sema sasa katika kutimiza kwake mimi sikupenda kile ambacho alichokizungumza, kwa ndio maana nikajikuta nimemblock na nini na nini na nini.
Alikuwa anatuma ndo akaji kile alichokiongea. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umemwonaje Lulu hapo majibu?
Lulu anaonekana ni mdada mmoja makini sana ya kiakili, amekomaa, alafu ni mtu ambaye inaonekana dini nini, busara zipo za kutosha, ni yuko vizuri sana.
Amekomaa kiakili. Kameokoka yule, sasa ndio maana hata alisema kama umeokoka kwa nini usimsamehe Wema? Akasema hamna, mimi Wema kunikosea, ila tu sikupenda lile alichokizungumza pale.
Aliongea. Okay. Safi sana.
Na mimi na Wema hatujawahi kuzungumza toka ile issue itokee.
Imeonge
Kwa hiyo mimi nahisi urafiki wetu uko pale pale ulipoishia.
uko ulipoishia, yani kama mlivyokuwa mnaona, si mliniona kwenye
Yaani urafiki wetu ulipoishia nahisi bado uko pale kwa sababu hatujawahi kuongea.
unaendelea kitu chochote kwamba si ni nini hata kuchambana yani Hatari hao mastaa wanatuchanganya, ukuta ukusha ushikaji ushakufa kabisa, lakini wakwambia sisi mbona tuko fresh.
Hamna. Ni mambo tu mitandaoni. Acha.
Bado hapo labda hadi kumsikia Wema tena naye atasemaje? Unajua Wema labda ukimza Wema kwa Lulu amesema kama unahisi ulimkosea. Wema anasema mimi sikumkosea, mimi nimkosea wapi? Kwa hiyo tutaendelea kuona hivi vitu ushikaji unaendelea au usiendelee. Ni hatari sana. Mambo mazito.
Ya, mambo ni mazito sana. Sema mastaa wetu bwana, ama mabifu haya wayapunguze.
Kweli. Kwa hayana maana.
Kwa sababu asivi tena ikitokea tena Wema na Lulu hawaelewani, japokuwa Lulu anasema Wema mimi hakuwa mshikaji wangu, yani ile yani ile ni mtu tu kwamba tunafahamiana tunafanya kazi.
Sio mshikaji yani. Yani kama vile tupo kwenye game moja wote ni waigizaji, wananifahamu. Yani unajua uona kabisa.
Lakini Wema alikuwa anakapenda Kalulu sana.
Cheka kile kipindi kabla ya kuja kwa mama Kanumba, alikuwa ni Elizabeth Michael.
Alikuwepo.
Kwa walikuwa wanapiga story nini, wanataniana mambo kama ya wana of course.
Wanapendana sana.
Kwa hiyo hata unajua kuna
Ni watu ambao walishawahi kutoka na mwanaume mmoja lakini hawana kinyongo.
nani huyo?
Peace and love. Si Lulu na Wema. Sasa toka na Kanumba wote.
Okay, say, mambo mengi.
Sahau. Watu tunatuza vitu hivi.
Nikaza kumbuka nani labda Alikiba nani? Nilikuwa nawaza haraka haraka hapa nani, afu kumbe je, watu ni hatari. Kwa maana yake wakikaa wanaanza kupiga story, wewe na Kanumba vipi lakini wewe ulikuwa unajisikiaje? Mambo mazito sana.
Kwa Wema Sepetu akambebea mpaka mimba, lakini kwa bahati mbaya ile mimba wakaitoa, au sio?
Ilitoka.
Na walitoa wenyewe, wakubaliana wenyewe.
Walitoa wenyewe kwa kukubaliana. Ya kwanza hiyo.
Kwa ya kwanza, ya pili Wema Sepetu akaitoa pia. Na nili mpaka Kanumba anafariki alikuwa chini ya usimamizi wa nani? Wa Lulu.
Wa Lulu.
Lulu ndo alikuwa ameuteka moyo wake.
Alikuwa amesha
Kwa ameteka moyo wake. Kwa hiyo maana yake wote wana kipindi kirefu kwa Kanumba. Wote walikuwa na kipindi kirefu kwa Kanumba.
Lulu ni moto. Lulu kicho kipindi yuko na Kanumba miaka 17 hivi. Watu mabinti wa mjini wanawahi kukua.
Si ndio maana wanasema nani Kanumba pia alikuwa na Lulu kipindi Lulu bado alikuwa hajafikia umri.
Bado umri hajafikisha umri. Da, hatari.
Hatari bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.